Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika news update leo, ambapo tuna update juu ya swala zima la zoezi la uchukuaji fomu kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Watu mbalimbali mashuhuri wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea katika majimbo mbalimbali. Bwana, wa kwanza kabisa ni Mchungaji Gwajima. Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea ubunge jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwingine ni waziri wa uwekezaji Angellah Jasmine Kairuki amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Same Magharibi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM leo Julai 14, 2020. Lakini pia mwingine aliyejitokeza ni aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuwania ubunge wa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Tulia Ackson, naibu spika, amechukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya CCM. Dr. Tulia amechukua fomu hiyo katika ofisi za CCM wilaya akisindikizwa na mume wake James Andilile Mwenye Kule. Lakini mwingine ni waziri wa viwanda na biashara Innocent BASHUNGWA kachukua fomu ya kuwania ubunge kupitia CCM katika jimbo la Karagwe. Tarimba Abbas Tarimba ambaye alikuwa diwani wa kata ya Hananasif Kinondoni, yeye amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge katika jimbo la Kinondoni. Lakini mwingine pia ambaye amechukua fomu ya kuwania ubunge ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Mashaka Gambo amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini kupitia CCM. Bwana, msanii wa Bongo Movie Steve Nyerere pia ni mmoja kati ya watu ambao leo amechukua fomu ya kugombea ubunge kule mkoani Iringa kupitia jimbo la Iringa mjini. Profesa Athumani Juma Kapuya yeye amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Kaliua mkoani Tabora kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kapuya leo amechukua fomu hiyo akiwa ameambatana na mke wake. Mwingine aliyechukua fomu ni mtoto wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward LOWASSA, anajulikana kama Fred LOWASSA. Leo Julai 14, 2020 amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya CCM kuwania ubunge wa jimbo la Monduli. Fred amerejea CCM hivi karibuni pamoja na baba yake ambao wote mwaka 2015 walihama na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akionyesha fomu ya kuwania kuteuliwa kugombea ubunge jimbo la Buhigwe mkoa wa Kigoma kupitia CCM. Mbunge anamaliza muda wake jimbo hilo ni Albert Obama wa CCM. Lakini mwingine pia ni aliyekuwa mbunge wa Ilemela, naibu waziri wa ardhi Dr. Angeline Mabula leo amechukua fomu ya kutetea kiti chake cha ubunge katika ofisi ya chama cha CCM wilaya ya Ilemela. Lakini pia waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amechukua fomu leo Julai 14, 2020 ili kutetea uwakilishi wa jimbo la Kisarawe kupitia Chama cha Mapinduzi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amechukua fomu ya kuwania ubunge Kasulu mjini mkoa wa Kigoma kupitia CCM. Mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake ni Daniel Nswanzugwako wa CCM. Mtangazaji Harris Kapiga ni mmoja kati ya watu ambao wamechukua fomu kuwania kuteuliwa ili kugombea ubunge jimbo la Iramba Mashariki wilaya ya Mkalama mkoa wa Singida. Lakini pia mkurugenzi wa klabu ya Singida United ya Singida Festo Sanga amechukua fomu ya kuwania kuteuliwa na CCM kuwania ubunge wa jimbo la Makete katika mkoa wa Njombe. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri amechukua fomu ya kuwania kuteuliwa kugombea ubunge katika jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro. Mwanri amewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Viwawa mkoani Songwe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia aliyekuwa mbunge wa Momba 2015 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema David Silinde leo amechukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Tunduma mkoani Mbeya kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na katika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, mdogo wake Deo Filikunjombe anajulikana kama Philip Filikunjombe amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa ubunge jimbo la Ludewa mkoani Njombe. Filikunjombe ni mdogo marehemu Deo Filikunjombe aliyewahi kuwa mbunge jimbo hilo la Ludewa enzi za uhai wake kabla ya kupoteza maisha kwa ajali ya helikopta wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu Oktoba 15 mwaka 2015. Na mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.